Tusema amen. Fanya namna hii. Mwambie mwenzako Yesu yuko hapa leo. Leo kuna mambo hapa. Mwambie kuna mambo hapa. Jina langu naitwa Emmanuel Gewe. Jamani, amina. Ni mchungaji na askofu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Shinyanga ya Kusini. Jamani, amina. Kwa hiyo ninatokea Kahama. Jamani, amina. Tuko Dar es Salaam tangu mwezi wa 7. Jamani, amina. Sasa Yesu yuko hapa. Amen. Sasa mimi nisichukue muda mrefu mahali hapa. Amen. Nataka nikuletee mzee wa mji mmoja ya wazee wetu wa hapa mjini Dar es Salaam, watusalimie, waseme neno la matumaini, alafu baada ya hapo tutaendelea. Jamani, amina. Na huyo sio mwingine ni Askofu Sylvester Gamanywa. Baba Askofu, karibu. Makofi.
Haleluya! Haleluya! Imani, upendo na miujiza iko hapa leo. Kwa nini Yesu Kristo yuko hapa? Kwa nini Roho Mtakatifu yuko hapa? Kwa nini wewe mwenyewe uko hapa? Haleluya! Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Huu ni mkutano wa aina yake katika mikutano 6 inayoandaliwa na kuendeshwa katika jiji la Dar es Salaam. Na hii mikutano inadhaminiwa na makanisa ya Kikristo yaliyoko jijini Dar es Salaam, makanisa yote yanayowakilishwa na taasisi zote TEC, CCT, CPCT, wote tumekuwa kitu kimoja chini ya mwavuli wa jina la Yesu Kristo. Wanauliza kwa nini maneno matatu? Imani, upendo, miujiza. Hesabu tu, imani jumulisha upendo sawa sawa na miujiza. Kwa nini? Pasipo imani, Ebrania 11 mstari wa 6, haiwezekani kumpendeza Mungu. Kila anayekuja kwa Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na huwapa thawabu wale wanaomtafuta. Ukiwa umekuja kwa imani, utapokea kwa kadiri ya imani yako. Lakini upendo ndio kitu kikubwa. Imani bila upendo ni bure. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Muujiza wa kwanza ni kupata uzima wa milele. Muujiza wa pili ni uponyaji. Muujiza wa tatu ni kutoka kwenye vifungo vya pepo wachafu. Na nakwambia Yesu yuko hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Tunawashukuru watumishi wa Mungu CFaN ambao wamemleta Yesu na Roho Mtakatifu hapa Gongo la Mboto, na tunampongeza hata mhubiri wa leo anayekuja kutuhudumia. Ndio maana na mimi nikachomoka huko Kawe, nikasema nakuja huku ili na mimi pia nione baraka kupitia imani, upendo na miujiza.